Shalom, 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 shalom. Majina yangu ni Apostle Derrick Jesse. Ewe mtazamaji wa runinga hii ya Uncommon Glory TV. Basi ningependa kuambia kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo ni mwaminifu. Na wakati wote umetazama runinga hii, kama umeitazama kwa muda ama umetazama kwa mtandao ama umetazama ukiwa hapa, basi ni kwamba unawezekano umeona nikitabiria watu, inawezekano ukiona watu wameshuhudia kwamba Mungu amewatendea hili na lile wakati umeomba na wao, na ndani ya moyo wako umekumbwa na jambo ambalo umetembea kwa hospitali, umejaribu kujiombea mwenyewe na labda bado mpaka leo jawabu halijapatikana. Na ningependa kuambia kwamba Yesu Kristo anaweza, na ni kwamba bado Mungu ana uwezo wa kusaidia. Na labda ndani ya moyo wako umekuwa ukihisi ama kujiuliza kama unaweza ukapatana na mtumishi ambaye anaitwa Apostle Derrick Jesse, mkakaa chini ukamwelezea yaliyo moyoni mwako, na pia labda kile Mungu amemwambia basi aweze kuambia. Basi kila siku ya Tuesday kutoka saa 2 za asubuhi mpaka masaa za saa 6 mchana, kutoka saa 2 asubuhi mpaka masaa za saa 6 mchana, basi huwa ninakuwa kanisani hapa Kangemi, Nairobi, hapa Kangemi. Kanisani Nairobi hapa Kangemi. Kangemi kumbuka iko along Waiyaki Way. Kangemi iko along Waiyaki Way. Basi huwa nakuwa kanisani hapa nikionana na mtu mmoja mmoja, na ni kwamba huwa napata fursa ya kuomba na watu na wanajieleza, alafu pia nami ninaweza kuwaeleza kile Mungu anasema. Na vile vile si kuwaeleza tu, vile vile huwa wengine huwa napata time pia ya kuweza kuomba na wao, na wengi wametoka kama Mungu amewatendea na wameshuhudia kwamba Mungu hakika ameweza kuwakumbuka. Basi kila siku ya Tuesday kutoka saa 2 mpaka saa 6 za mchana huwa ninaonana na watu hapa kanisani Pure Glory Gathering Church hapa Kangemi, hapa Nairobi Kangemi. Kumbuka Kangemi iko along Waiyaki Way. Na Kangemi, wale ambao wanajua Kangemi, tunapatikana hasa maeneo yanaitwa Bottom Line, Bottom Line. Na basi hapo ndipo sisi tunapatikana kila siku. Na basi siku ya Tuesday ndio siku yangu ya kukaa chini na watu na kuonana na wao. Na basi kumbuka, kwa watu ambao wamekuja kuniona, hakuna kitu ninakulipisha kuniona. Hakuna kitu nakulipisha kuniona. Chenye unafaa kukuja tu ni kwamba, nayo ni kwamba ukuje na imani. Usikuje kujaribu, kuja kwa imani ya kwamba tutashauriana na tutaomba na mtumishi huyu na Mungu akageuza hali ambayo niko ndani. Kuja tu kama unaamini kwamba nakuja kuonana na mtumishi wa Mungu. Jambo lingine ni kwamba labda Mungu sasa kama amekubariki na sadaka aina yote, maana ni vizuri pia kukuwa na sadaka ambayo sitakwambia toa sadaka fulani ama usikuje na sadaka fulani aina fulani. Toa kile, kuja na kile kitu ndani ya moyo wako mawazoni mwako, unaona kwamba hiki kinafaa Mungu ambaye nimeenda kumtafuta. Kile unaona chamfaa Mungu ambao umekuja kutafuta na ukilinganisha na vile yale mambo unapitia, basi kuja nao kama sadaka, ili wakana hapo kuombea, basi vile vile nawe utaweka tu kwa madhabahu kwa imani, nami nitakuombea na Mungu ataweza kukutenda wema. Basi nini hufanyika siku ya Tuesday wakati watu wamekuja kuniona? Basi jambo la kwanza, huwa ninakuwa na kipindi ya kuweza kukaa chini na mtu, na unaona vile nakaa chini na mtu, kama katika video hii nakaa chini na mtu, tunakaa chini, tunaelezana, ananieleza na mimi namueleza na namsikiza kimakini.
Haya, jambo lingine, baada ya kukaa chini na mtu, unaona ninachukua fursa hiyo kumweleza yale anafaa kwenda kuzingatia, ama ni Mungu vile ananielekeza, ninachukua nafasi pia ya kuomba na wao na kuomba na wao kama vile unaona, na wengine hata zile vitu zilikuwa zinasababisha wanakuwa katika yale vifungo zinaondoka, katika hali ya ukombozi kama hii unaona hapa. Basi baada ya na katika hiyo hali wengi wameshuhudia, wengine hata wamekuja wakiwa wagonjwa wamepona hapo kwa hapo. Wengine wamekuja wakashuhudia kwamba baada ya sisi kuomba one on one, basi Mungu alitekeleza mambo kadhaa kama hizi shuhuda kidogo unaona hizi ambazo zinatolewa hapa zilitokana na mimi kuweza kuomba na watu wakati walipofika kanisani. Tazama.
Niko hapo kwa ushuhuda. Nimegonjeka Septemba yote Apostle.
Yes.
Nimeumwa na tumbo, nimeteseka.
Yes.
Lakini on Sunday sikutokea kwa maombi wakati uliita watu wako wagonjwa.
Yes. Yes.
Nilikaa tu chini sababu nilikuwa naona tu nakusumbua Apostle. Lakini ile wakati ulikuja pale ukanishika tu kwa kichwa tu hivi, mimi nikaanguka. Vile niliamka Nikasikia mimi niko sawa mpaka wa leo.
Yes.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana.
Yes.
Nikaenda hospitali nikafanyiwa, nikaambiwa niko na spiroid.
Yes. Yes.
Nikapewa mandawa nikakunywa, lakini hiyo mandawa haikunisaidia.
Yes.
Nikasindi tu kuumwa na tumbo, kusumbuliwa.
Yes.
Lakini on Sunday Mungu alinitendea maajabu, aliniponya mpaka Sunday, mpaka saa hii sina shida.
Yes. Wow. Wow.
Nashukuru Mungu.
Wow.
Asante sana Apostle. Na Mungu akubariki.
Tushukuru Mungu kwa yote. Hallelujah. Basi nimeweza kuonyesha yale mambo fanyika wakati watu wamekuja kuniona kila siku ya Tuesday hapa kanisani Kangemi, Bottom Line, Nairobi. Basi nimekuja kuambia kwamba usiteseke ama usiendelee kuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Njoo tuonane, njoo tuonane. Wengi wamekuja na Mungu ameweza kubariki na kuleta mwelekeo katika maisha yao. Basi kwa maelezo zaidi utaweza kupiga hii namba 0702990250, na labda unatokea popote pale, maybe unatokea maeneo ya Kikuyu kukuja hivi ama nje ya Nairobi, maybe hiyo along Nakuru, barabara ya kutoka Nakuru ukikuja Nairobi, labda unatokea hiyo barabara ama unatokea maeneo ya katikati ya mji wa Nairobi, basi kuja shuka Kangemi flyover, kuja shuka Kangemi flyover. Na ukishafika Kangemi flyover, usipige hii namba 07 2990 215, na wa ushers wetu na security wetu watakuja kuchukua, watakuleta kanisani na tutakaa chini na wewe vile umeona pale, tutaongea na pia tutaomba, na najua Mungu atakukumbuka na atakutenda wema. Basi kumbuka, narudia kwamba kumbuka, sikulipishi chochote kuniona. Hakuna mtu atakulipisha chochote kuniona. Kitu utakuja tunacho kama ilivyo kanuni ya kiroho ni kwamba utatembea na sadaka ile ambayo ndani ya moyo wako unahisi ya kwamba inamfaa Mungu ambao umekuja kutafuta. Hiyo ndio kitu unaweza ukatembea nayo ukaweka katika madhabahu ya Mungu tunapoonana na wewe. Kumbuka hakuna kitu utalipishwa ndio nione. Kitu ni kwamba unaweza ukatembea na sadaka ile ambayo Mungu anaweka moyoni mwako, na vile unaheshimu Mungu basi utatoa hivyo tunapokuwa tukionana na wewe. Na sadaka haina kiwango hata kidogo. Wewe mwenyewe ndio utajiita meeting nione kwamba napoenda nami pia nitatoa sadaka aina fulani katika madhabahu ya Mungu na itakuwa ni vizuri. Na jambo lingine ni kwamba licha kwamba hakuna kitu utalipishwa kuniona, basi njoo tu kama unaamini kwamba Yesu anaweza kukusaidia kupitia chombo hiki na itakuwa ni vizuri. Basi njoo na Mungu atakutenda wema. Kumbuka ni kila siku ya Tuesday kutoka saa 2 mpaka saa 6 za mchana kuonana na mimi one on one. Karibu sana. Na watu wenye magonjwa sugu Mungu amewaponya. Watu wenye walikuwa wamefungwa katika njia mbalimbali vile umeona, na zaidi ambao sijakuonyesha ni kwamba Mungu amekutana na maisha yao na haja ya mioyo yao, na jina la Bwana limetukuzwa mahali hapa. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akutende wema.